Kauli za mwisho hizi nafikiri tuanzie pale. Bwana James, muungano wa Oka Azimio lengo ni moja tu, kumzuia naibu rais William Ruto, si wa Kenya. Unakubaliana na Wakenya hawa?
Wacha tuseme namna hii, kwa sababu kila mtu anauza sera pale, na unajua kile Wakenya wanafaa wajiulize ni swala tate ni kwamba hizi manifesto ambazo tunauziwa, je, zinaweza timia? Kwa sababu ukisema utatenga pesa kiasi fulani, saa hii mambo ni gumu. Unajua saa hii hatuna hiyo pesa ati ambayo tuko na hiyo freedom, unaweza utenga pesa vile unaweza fikiria. Budget ceilings zetu zimepanda juu. So kile ambacho watu wa Kenya wanafaa kuwa wakijiuliza ni hizi manifesto ambazo tunakuja kusomewa hapa na viongozi hawa wote, je, ni manifesto gani ambayo inaweza timia kulingana na vile wanavyosema? Nikirejelea hii mambo ya mkutano wa Azimio la Umoja na kongamano la Azimio la Umoja ambalo ulikuwa umeguzilia, ni ati ya kwamba sasa wale ambao unawasikia walikuwa upande mwingine walikuwa wanasema, utanisaidia kutafsiri kwa Kiswahili, walikuwa wamemuita purported lame duck president.
Naam.
Lakini sasa magazeti hata ukisoma vile imeandikwa imeshampatia jina, sasa ametoka kuwa lame duck amekuwa grandmaster president, unaona? Sasa unajiuliza wale ambao walianza kampeni na mapema, unajua walikuwa na kampeni wakiwa kivyao.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia mambo vile imeenda, kama ukizingatia matukio ambayo ilifanyika juma ambalo lililopita, naibu rais alikuwa pale pale ambapo bwana rais alikuwa Sagana, sio? Lakini baada ya kutoka hapo Sunday pale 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 tu bwana naibu rais alipokuwa hapo hapo tu ndio Jubilee bado ilirudi. Sasa kwa kifupi, wacha tuseme kiwanja kiko wazi.
Naam. Kiwanja kiko wazi.
Kila mtu auze sera yake, mwananchi anunue kile ambacho anaona kitachomsaidia.
Naam. Wananchi waachane na miungano.
Ndio hivyo.
Bwana Fred, tulikuwa tumekukata pale mwanzo, lakini zimekuja hoja nyingi kabisa hapa. Mojawapo sijui kama unaiunga mkono ya kwamba hawana lengo hawa Azimio Oka, lengo ni kumzuia rais, si Mkenya.
Wajua, mimi nitazungumzia mambo ya OKA kwa sababu sisi katika OKA tuko na itikadi mojawapo ikiwa kuzuia ufisadi, pili ikiwa kujumuisha Wakenya pamoja, kuimarisha ugatuzi, tutumie kata kama kiundo msingi cha maendeleo na vile vile kuhakikisha kwamba tuko na utendakazi wema.
Naam.
Lakini tunavyosema kwamba katika majadiliano yetu na Azimio itakuwa majadiliano ambayo yamewekwa wazi, na tunasema kitakuwa kigoda ambacho kiko na miguu mitatu. Nasema OKA mojawapo, ODM mojawapo, Jubilee mojawapo. Na ukumbuke kwamba ukumbuke kwamba kila chama kiko na uhuru ya kujihusisha na wale ambao wanaona wanaambatana au wanafaana.
Ile mihimili mitatu ile. Naam. Wanafaana.
Na ndiposa nasema kwamba yule mwenzetu ambaye Wakenya wengi wanauliza amekuja kufanya nini, anaitwa Moses Kuria, ako na uhuru wa kikatiba hasa kujihusisha na chama chochote au muungano wowote ambao anaona yeye mwenyewe anaweza fanya kazi nao. Ako na uhuru. Lakini tunaposema akifanya hivyo, sisi kama OKA tushauweka wazi, tukasema tumejitokeza na tushadokeza juzi kwamba tutashirikiana katika muungano kuu wa Azimio One Kenya Alliance kwa sababu itikadi zetu na zao zinafaana.
Si kwa lengo la kumzuia naibu rais.
Sio kwa lengo la kumzuia mtu yote, sio naibu wa rais pekee, mtu yote. Naibu wa rais ako na mpango yake. Nimeambiwa amesafiri kwenda nchi za ng'ambo.
Marekani, Uingereza.
Sisi tunasema tutashiriki katika majadiliano na wale wenzetu ambao tushawatambua, kisha tutaendelea kuomba kura kwa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Gideon Moi, Bi Martha Karua na Jirongo ni viongozi wenye tajriba.
Haujamtaja Kuria Moses.
Wajua, nilikueleza, sijui mbona unasisitiza mambo ya kura.
Ama ameleta kisirani ndani ya Oka.
Wajua kuna vigogo, kisha kuna wanasiasa, kisha kuna viongozi.
Mnaalika mgeni alafu unamkana hewani Bwana Fred.
Mgeni ashaalikwa, mgeni ako na uhuru wa kushiriki.
Ama amechoma picha.
Na tunavyosema kwamba katika ushirikiano kuna zile kanuni za kushirikiana.
Naam.
Hayo kanuni zishawekwa wazi, na wiki hii tutaweka wazi
Jumatano mtatangaza nini? Nataka uambie Wakenya mtasema nini?
Jumatano, inshallah, Mungu akitukubalia, tutauzindua rasmi nembo ya OKA. Pili, tutaizindua rasmi ile bendera ya OKA.
Naam.
Tatu, Tutauzindua rasmi uongozi wa OKA.
So hamtazungumzia mambo ya miungano, huu muungano wa Azimio Oka?
Kisha wajua pengine nichukue nafasi huu kurekebisha,
Na Moses Kuria.
Kwa sekunde 30 tukimalizia.
kwa sababu kuna watu wengi wamesema kwamba leo ilikuwa nafaa tuweke mkataba kati yetu na Azimio. La, leo ilikuwa inafaa sisi kama wanaoka tuweke mkataba kati yetu kama muungano wa OKA, sio kati yetu na Azimio.
Si kati yenu na Azimio. Hapo hapo.
Okay.
Naam, kauli yako ya mwisho tukimalizia, watu wanasema kwamba naibu rais William Ruto ameachiwa samaki wadogo, akina Rigathi Gachagua, akina Ndindi Nyoro, akina Alice Wahome, wanasema hawa huwezi walinganisha na wale ambao wako ndani ya Azimio. Tuliwaona juzi sote ndani ya ODM na Jubilee. Kauli hii unaona ina uzito wote?
Hawa ndio kwa kimombo tunaitanga Greenhorn MPs, watu ambao ni mara yao ya kwanza, hawana tajriba. Ukiangalia wengi wao, wengine kama tuseme for example mbunge wa Kiharu ni mara yake ya kwanza kuingia katika ni muhula wake wa kwanza kuingia katika siasa.
Bunge. Naam.
Lakini hiyo mimi kwangu si jambo la kunistua sana, bali yeye mwenyewe ndio ameweka huo mkakati, kwa sababu kigogo yote ambayo ilikuwa inakaa ni kama anaweza mtishia alikuwa anamtenga. Lakini nikimalizia Bwana Lofty,
Kwa hivyo naibu rais ajilaumu mwenyewe kwa kutenga vigogo.
yeye mwenyewe alikuwa anatenga vigogo kwa sababu alikuwa anajua mtu yote ambaye anaweza mzuia katika harakati zake za kuwa rais alikuwa anamtenga kando. Na hiyo ilianza, haikuanza ati wakati hii, ilianza bali wakati watu kulikuwa na uteuzi wa nominations Jubilee 2017. Hapo ndio mikakati ambayo ilianza kupangwa.
Naam.
Lakini nikimalizia Bwana Lofty, kwa sababu tunajadili mambo ya Moses Kuria leo. Moses Kuria
Asiye twamjadili leo ni amechomekwa tu pahali pale.
as an AOB, huwa wanasema AOB mengineo.
Naam. Mengineo. Ehe.
Moses Kuria kuna kitu anajaribu, lakini anataka kujaribu kupitia Azimio la Oka.
Ehe.
Na kile anachojaribu ni kuwa anataka kuja aone kama anaweza tawazwa kuwa msemaji wa mlima wa sehemu ya pande ya Mount Kenya.
Aha.
Lakini Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, unaona yeye anataka kuenda nyumbani, lakini unapata viongozi kama tukianzia hata na msemaji Bwana Stephen Kalonzo Musyoka anasema kama ataingia Azimio la Umoja lazima Mheshimiwa Rais Muigai Kenyatta akuwe yeye ndio ambaye ana manage mazungumzo ya muungano huo.
Ndivyo alivyosema Bwana Kalonzo.
Sasa ndivyo. Sasa kama watu wanatarajia Rais Uhuru Muigai Kenyatta anaenda nyumbani, amepatiwa majukumu ya kuwa ambayo atakuwa anasema na ambayo atakuwa na negotiate on behalf of Azimio la Umoja pamoja na vyama zile 9 ambazo zilishirikiana mkataba na Jubilee.
Naam. Aha. Asante James.
Shukran.
Naam, nafikiri kwa kufikia hapo sina la ziada.
Moja
Bwana Fred, naambiwa nikate kabisa, kwa hivyo nitasoma ujumbe mmoja wa John sekunde 5.
tu. Sekunde 5.
Ehe.
Mimi wajua tumezungumza mambo ya OKA. Vile vile mimi ni katibu wa masuala ya kisiasa katika KANU.
Naam.
Ningependa kuomba wale ambao wanagombea viti tofauti, tunawakaribisha katika KANU, chama cha baba na mama, KANU Fresh, ili waje tushirikiane, kwa sababu tunapoenda ni kuzuri.
Haya, asante. Asante. Haya, ni KANU ni Wiper utatu ama ni Oka? O, KANU ndani ya Oka. Asante. Naitwa Lofty Matambo. James Mwangi, mchambuzi wa siasa na sera, upande wangu wa mkono wa kuume. Mkono wa kuke ni Fred Okango ambaye ni msemaji wa Oka. Shukran sana kwa kuzungumza nasi, kauli zako ndani ya siasa za uongozi, mada pevu kwenye taswira ya taifa. Sitasoma jumbe mwanamdome katika saa 7 kamili, habari kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama NTV.